But in our country. The success of Konza depends on enhanced collaboration between government, the private sector, academia, and our development partners. I acknowledge the support of the United States, Italy, China, and South Korea, among others, as well as the private sector and academia for their steadfast commitment. I also commend the county government of Machakos, Makueni, and Kajiado for their cooperation in developing the buffer zone plan around us. And I want to commend this great governor, gentlemen, for agreeing that we are going to keep this Technopolis as a smart city, and we are going to plan around it to make sure that we give room for it to be the excellent place that we it to be. Beyond buildings and broadband, what excites me, what transformation taking shape here. Konza is creating thousands of jobs, internships, and innovation opportunities for our young people. More than 4,000 Kenyans have already been employed here, with 1,000 more expected by mid-2026 and 10,000 projected in light manufacturing alone. The average age of Kenya's workforce here is just 28 years, proof that this is the city of Kenya's next generation. Ladies and gentlemen, the government of Kenya reaffirms its full commitment to complete and operationalize Konza Technopolis. We will continue to mobilize resources, attract investors, and strengthen partnerships to make Konza Africa's smartest city. Allow me to say two final things. Na nataka niwashukuru sana watu wa Makueni na watu wa Ukambani. Vile mumesikia, mimi nimekuja hapa mara tano. Nilianza kukuja hapa 2014. Wakati nilikuja hapa 2014, hapa ni mahali kulikuwa na hiyo. Wakati tulikuja kuanzisha hii mpango, waliona kama sisi ni wazimu. Hawakuamini ya kwamba siku moja yale tulikuwa tunasema ya kwamba hapa kutakuwa na mji ama city kubwa, smart city, inawezekana. Leo mimi nimekuja hapa nikiwa na furaha nyingi kwamba yale tulisema yatatendeka 2014 sasa tunayaona kwa macho. City ndio hii, horizontal infrastructure imekamilika, ndio tumekuja kuianzisha leo. Hapa tuko na university. It is going to be among the best universities in Kenya. Hiyo inaitwa KAIST hapo. Hapa sasa tuko na mambo mengi ambayo ni ya first world. Hapa pia tutakuwa na affordable housing kuhakikisha kwamba wale ambao watafanya kazi katika city ya Konza watakuwa na makao hapa, and they will also have smart, smart homes hapa hapa Konza, na itakuwa katika ile bei ya kawaida ya affordable housing. Hiyo mpango yote ambayo tunafanya katika ile bei ya kawaida ya affordable housing. Hiyo mpango yote ambayo tunafanya tumekubaliana, vile nimesema, barabara iweze kupanua iwe dual carriageway kutoka junction pale ya Machakos mpaka Emali. Pia na tulete maji kutoka kule Kilimanjaro ije moja kwa moja mpaka mji huu, na mji huu itakuwa ni mahali ambapo wananchi watapata ajira. Vile nimewaeleza, kufikia mapema mwaka ujao tayari vijana 5,000 watafanya kazi katika factory ambayo inajengwa katika town hii ya Konza City, na haiwezi kusimama hapo. Hiyo ni investor mmoja. Tukienda mbele, tunatarajia kwamba watu kama kazi kati ya 10,000 na 20,000 nafasi ya ajira itapatikana katika mji huu, na mmesikia tayari ya kwamba kwa wale wanaofanya kazi Konza Technopolis, average age yao ni miaka 28, kumaanisha hii itakuwa city ya vijana. Hapa ndio vijana watapata ajira na watasongesha mambo ya maisha yao mbele. Nimesikia yale viongozi wameongea hapa. Viongozi wameongea juu ya tuwe na barabara, tuunganishe reli, tujenge airport, si ndio? Pia wamesema tulete maji.
Pia wamesema tupange mambo mengine ambayo yatatusaidia kufanya mji huu kuwa ni mji ambao ni wa kisasa. And that is the trend everywhere in Kenya. Is